Wagalatia 3, tunaendelea na baraka ya Bwana, siri ya kutawala fedha na uchumi. Tutazungumza engo ambayo mwanzo unaweza usione connection yake na swala la fedha na uchumi, lakini nisikilize, nipe nafasi alafu utaona. Anasema Wagalatia 3 tunaanza 7 mpaka 9. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimuhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye nini? Aliyekuwa mwenye imani. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tuviangalie hapa. Ngoja nipige kambi kidogo kwenye mstari wa 8, alafu tutaenda mstari wa 9, alafu tutapiga misele. Anasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimuhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Kwa hiyo Mungu alimwambia Abrahamu, watu wa mataifa. Na mtu wa mataifa ni nani? Mtu wa mataifa ni mtu ambaye sio Muisraeli ama Myahudi kwa jinsi ya mwilini. Kwa hiyo Mungu anasema mtu ambaye sio Muisraeli, mtu ambaye sio Myahudi kwa jinsi ya mwilini, hana namna nyingine yoyote ya kuwa na haki mbele za Mungu zaidi ya imani. Haki nini? Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Kwa hiyo yeyote ambaye sio Myahudi, sio Muisraeli kwa jinsi ya mwilini, ambaye anajidanganya kwamba anaweza akawa ni mwenye haki mbele za Mungu nje ya imani, huyo mtu hajui wala hajitambui. Na kwa bahati mbaya sana, makanisa karibu yote, ukitoa machache sana hapa Tanzania, labda matatu ama manne, wanafundisha watu matendo ya sheria, juhudi binafsi. Si, ngoja nikwambie kitu. Haukubaliwi na Mungu kwa sababu ya ulichokifanya. Unakubaliwa na Mungu kwa sababu ya kile ambacho yeye Mungu amekifanya. Sijaeleweka? Sema, sikubaliwi na Mungu kwa sababu ya kile nilichokifanya, bali nakubaliwa na Mungu kwa sababu ya kile ambacho yeye Mungu amekifanya. Si wengine mkifunga mkiomba kidogo mnatembea na kifua mbele, alafu ikitokea mjafunga mjaomba kama mbwa koko, mkia katikati ya mguu kichwa chini. CV yako mezani hailipi. Kwa hiyo Biblia inasema wazi, mtu ambaye sio Mwisraeli, sio Myahudi, hawezi akawa na uhusiano usiokuwa na dosari, hawezi akawa na uhusiano safi mbele ya Mungu nje ya imani. Na imani hiyo ni imani kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Tuko sawa ama hatuko sawa? Sasa mstari wa 9 anasema hivi, Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo kabla hapo mstari wa 8 anasema kwamba sababu kwamba tunaweza tukawa wenye haki kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekifanya, anasema hiyo ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kwamba napata chochote ninachokitaka kutoka kwa Mungu sio kwa sababu ya kile ambacho mimi nimekifanya, bali kwa sababu ya kile ambacho yeye Mungu amekifanya. Hiyo inaitwa habari njema. Okay, imagine kuokoka ingekuwa inabidi tufunge. Unatakiwa ufunge siku 40. Baadhi wangeokoka hapa akina Selina na akina nani? Si, unaniona mimi hapa tangu mwaka 2013 Januari, Mungu aliniambia kafunge 40, mpaka leo sijaenda bado. Haleluya. Kila nikifikiria nasogeza, naambia Bwana nitaenda, nitaenda, nitaenda. Miaka mingapi imepita? Fikiria tangu 2013 mpaka leo. Juzi nimeanza mazungumzo na yeye, nimwambia Baba, wewe ni mkuu, wewe ni Mungu mkuu, unaweza yote. Hakuna jambo gumu lililo la kukushinda. Baba, najua una uwezo kabisa. Yale ambayo ulitaka kuyafanya kwa siku 40 unaweza ukayafanya ndani ya siku 21. Oh, hallelujah, hallelujah. Na negotiate sio 40 wa 21. Ambao tayari nao nimeanza kubadilisha mawazo sasa, Baba, kwenye 12 serikali yako. Oh, hallelujah. Imagine ingekuwa inategemea na 40 yetu, nani angepata, nani angeokoka? Imagine ingekuwa kupona ni lazima uwe mkamilifu, uwe mtakatifu. Nani angepona kipindi cha Yesu? Hata ile imani yenyewe kwa anasema imani yako imekuponya, haikuwa ya wale watu. Ilikuwa ni imani ya Yesu amewapa kama zawadi. Walipoamini kuwa Yesu ana uwezo wa kuwaponya, Mungu akawapa zawadi ya imani. Kwa anaposema imani yako imekuponya, sio kwa sababu ile mtu alikuwa amekaa nyumbani amekiri mara 30. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nimepona, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nimepona, kwa kupigwa. No. Kwa hiyo hiyo inaitwa habari njema. Kama vile ambavyo alitengeneza mazingira yote ya wewe kuokoka, ndivyo ambavyo ametengeneza mazingira yote ya wewe kubarikiwa, kufanikiwa na kustawi. Huna unachohitaji kufanya zaidi ya kuamini. Jamani, haya mambo sio magumu. Najua vitu vingine unafanya maamuzi tu. Nakumbuka miaka hiyo mwaka 2009, sijui hata kusoma Biblia. Niko na wapendwa fulani vigogo wanaitwa mitume wadogo. Nikawaambia nikiamua kuwa mtumishi, ligi yangu mimi, watumishi wa level yangu watakuwa kina David Oyedepo, wakina Kristo ya Kilome, wakina Benny Hinn, hiyo ndo size yangu, sio hawa. Kumbuka hata kusoma Biblia sijui. Wajamaa wakaniangalia, wakanipandisha, wakanishusha. Sema hamna kitu hapa. Lakini unajua habari njema, kuna kitu kinaitwa neema. Lakini kwa neema ya Mungu niliyopewa, si ndio? Kwa hiyo ina uwezo wa kukufanya ukajua, ukafahamu, ukakua, ukafika kwenye kile ambacho Mungu alikusudia na kile ambacho unatamani. Unaniuliza sasa umeshakutana na kina Kristo, sihitaji kukutana nao. Ila wakipita kwenye matawi huko kwenye ulimwengu wa roho wanajua nipo. Ha? Hamtaki? Wangapi wanajua Tanzania hatujawahi kuwa na mtumishi? Amini. Mtumishi anaeleweka. Mbona kama hamtaki? Seriously. Tanzania hatuna mtumishi wa Mungu ambaye anajulikana duniani kote, hakuna. Nasema wako watumishi wakina Mwalimu Mwakasege, wakina Joseph Gwajima, wakina Mwingira, wanaendaga nje. Wanaalikwa na Waswahili wenzao. Sisi tunataka vigogo, yani aende pale anagonga maneno, akitoka yeye anaingia Kenneth Copeland. Kabla hapo alikuwa ametoka Benini. Ndio tutajua sasa kweli tumefika, lakini hatujafika huko bado. Mbona kama hamtaki tena? Haleluya zimeisha.
Tunataka hiyo wakikaa ni kuna kigogo. Yule bwana anaitwa nani, nimemsahau jina. Bismarck. Anatokea hapa nani? Zimbabwe. Wangapi hamjua Bismarck? Kana kipara keupe hivi. Yule anagonga na wazee yule. Yaani wewe ita kongamano lolote la supernatural yupo, la wazee wa faith yupo. Yaani lazima wamuite, akifika anapiga nyanga kama kawaida yani. Sasa hapa kwetu tunaalikwa na Waswahili. Huku unakula ugali na mchicha, wakualika Marekani unaenda kula ugali na mchicha vile vile. Mambo gani? Unaenda kulala nyumbani kwa mpendwa badala ya kupelekwa kwenye 5 star hotel. Tuendelee. Hallelujah. Na kwa jina la Yesu, kabla Yesu hajaja, lazima watoke watumishi 7 Tanzania vigogo watakaotikisa dunia. Marehemu nani anaitwa? Myles Munroe. Sio tu kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu kutoka Bahamas, lakini pia alikuwa ni balozi wa Bahamas. Kwa maana yake ni kwamba balozi mteule, kwamba amepewa diplomatic passport na nchi yake. Popote anapokwenda anasababisha Bahamas ijulikane. Kwa hiyo akiongea anaongea kama mwanadiplomasia. Sisi tumebakia tu nishushe bomu nisishushe. Naendelea. Kwa hiyo inaitwa habari njema. Hatufiki huko kwa sababu ya juhudi zetu, tunafika kwa sababu ya neema ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa mstari wa 9 anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye nini? Mwenye imani. Anasema hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo tunataka tuangalie maisha ya Abrahamu yalikuwa ni maisha ya namna gani, alafu tuone kama kuna kitu kimoja tunaweza kujifunza kutoka kwake na sisi tukaanza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuende Mwanzo 12. Leo lazima muombe leo. Mmekaa kavu sana. Wengine hamjaomba wiki nzima. Ha? Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe nini? Baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Okay. Kitu cha kwanza anamwambia Abraham, atakayekubariki nitambariki, atakayekulaani nitamlaani. Hiyo inaitwa bima ya maisha. Bima ya nini? Unajua maana yake nini? Kila anayejaribu kukulaani na kuloga uchawi ni laana. Ni maneno ya laana tunatamkiwa juu yako, hamna kitu kingine. Kila neno analotamka linageuzwa kuwa baraka. Ndio maana sijawahi kuelewa hata siku moja Mkristo anayeogopa mchawi. Si pale kwangu ametokea kuna paka amekuja na kama siku 4 siku 5, alafu sijui amepotelea njia wapi. Sasa ungemsikia naye anavyozungumza. Yaani baba huyu paka anakuja usiku tu. Asubuhi si mawazo si mimi nawaambia mpeni chakula. Ha? Mpeni nini? Msosi. Kwamba amezunguka kwenye nyumba zote, ameona hakuna baraka, hakuna amani, hakuna furaha. Kwa hiyo ameamua kutafuta familia, amekuja. Mnapaniki nini? Paka hujamnunua, umepata bure. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Si anasema nitambariki atakayekubariki, nitamlaani atakayekulaani. Hakuna anayeweza kukuloga wewe. Seriously nakwambia hakuna. Siku moja nikaenda kwenye maombi Morogoro, sehemu moja inaitwa Mwarasi ya siku 7. Nimeingia, nimelala kwenye hema, guess what, siko mwenyewe. Mwenzangu aliye naye anatumika upande wa pili.
Mimi sijui dada zangu. Alafu nikiwa usingizini nikasikia milipuko karibu kama seme mita 10 kutoka kwenye hema usiku. Vishindo kabisa, pwa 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 pwa. Nikashtuka nikafungua macho. Hamna kitu. Nikaendelea kulala. Jamaa asubuhi ananiambia, aise, kwenye ile hema letu kuna ulinzi mkali kweli. Wajamaa huko kwa wamekuja kutesti usiku wameishia kule. Si useme na wewe ulishirikiana nao. Esi, wewe sio wa kawaida. Anasema nitambariki atakayekubariki, nitamlaani atakayekulaani. Manake yeyote ambaye anakutamkia vibaya anataka wewe usifanikiwe, anajikoroga tu. Na ndio hapo shida inapokuja. Wewe kama mwana wa Mungu usiwe na wivu juu ya mtu mwingine. Utakapoanza kumtamkia vibaya, okay. Biblia inasema hivi, kama hauko katika upendo unakaa kwenye nini? Naona hata msomi Biblia. Waraka wa kwanza 3:14 inasemaje? Kama ukai katika upendo unakaa kwenye nini? Si waraka wa kwanza Yohana 3:14 unaweza kusoma. Unakaa katika mauti. Na kwa maana kama unakaa katika mauti maana yake nini? Kwamba unapomwonea wivu na kutamka maneno ya kusababisha mwingine ashindwe, automatically maneno yanageuka, laana inarudi kwako. Umetegwa kwa maneno ya nani? Ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Usione wivu hata siku moja kwa ajili ya ustawi au maendeleo ya mtu mwingine. Don't. Kwa hiyo anasema nitambariki atakayekubariki, nitamlaani atakaye kulaani. Lakini kitu ambacho nilikuwa nataka ukione ni ule mstari wa pili pale. Anasema nami nitakufanyia wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mwambie jirani yako umeitwa uwe baraka. Haujaitwa kutafuta baraka. Umeitwa uwe baraka. Unajua maana yake? Sasa shida ni kwamba wengine mna baraka hii lakini hamjui matumizi yake. Ya unaweza kuwa mbarikiwa wa Bwana lakini hujui matumizi ya baraka. Tuna hizo stories za kutosha kwenye Biblia. Wangapi wanajua Yakobo alikuwa ni mbarikiwa wa Bwana? Eh? Alafu Yakobo na akili zake akaamua kutumia baraka yake kufanyia kazi apate mke. Unajua baraka ilichofanya? Ikampa mke wawili. Na wajakazi wangapi? Wawili. Ndicho alichoamua kufanyia kazi, kwamba ameelekeza baraka ya Bwana kwenye nini? Kwenye kutafuta mke. Kwa hiyo baraka ya Bwana ikaingia kazini ikamletea wake. Naona wengine hamtaki. Nini? Kwa hiyo baada ya miaka takriban 20, 21 jamaa, ukisema 21, baada ya miaka 14 jamaa amechapika hujawahi kuona. Kachoka, anataka kurudi kwao. Anaambia Labani, nikwambie kitu, nipe mke wangu, nipe wake zangu na watoto wangu, mimi nirudi kwetu. Nini? Baraka ya Bwana haijafanya kazi. Nimekuja huko nimesota miaka 14, umenirusha hujanipa mshahara. Kosa lilikuwa la nani? Hebu muulize jirani yako, wewe baraka umeelekeza kwenye nini? Baada ya miaka 14 Yakobo anashtuka akili, anasema unajua nini, hii sio dili. Labani, njoo tukae tuweke dili hapa. Nipangie mshahara. Si akili imezibuka sasa kwamba anaituma baraka kwa sababu amekuja kukumbuka kwamba baraka ya Bwana inafanya nini? Inatajirisha. Kwa hiyo anasema nipatie mshahara. Come on now. Wewe baraka yako umeelekeza kwenye nini? Niwaambia Jumapili iliyopita, milioni times 0 ni ngapi? Kwa hiyo una baraka hujaelekeza popote, hamna kazi yote unafanya. Nilikwambia baraka, nguvu ya kupata utajiri inaachiliwa kwa njia mbili, kwa kufanya kitu au kwa kusema. Wewe umeelekeza kwenye nini? Imagine miaka 14 jamaa anapiga msuli, baraka ikimsaidia kupata wake wawili. Ha?
Wamama wenyewe siku anaondoka wakaiba vinyago vya babao. Kazi kweli kweli. Lakini alipogeuza mtizamo akaruhusu baraka kwamba yeye ni mbarikiwa wa Bwana. Maana Laban ndio ilibidi amshtue. Laban ndio anakuja anasema, sikiliza Yakobo, nimejua na ninajua kwamba ninabarikiwa kwa sababu ya wewe. Mungu ananiongeza na kunizidisha, mali zangu zinaongezeka kwa sababu ya wewe. Naona hamtaki tena. Kwani wewe ulikuwa umeachia baraka ifanye nini? Si wengine mnafanya kazi ili mpate hela ya kula. Na unajua kitu ambacho baraka inafanya? Mnapata hela ya kula. Wengine mnafanya kazi, mnaiagiza baraka mpate hela ya kulipa ada ya watoto, mlipe kodi ya nyumba, mnunue nguo, mnunue kiatu, ndicho ambacho unapata. Hebu muulize jirani yako, wewe baraka umeelekeza kwenye nini? Umeipa kazi gani? Anasemaje? Amenyamaza kimya. Kwa sababu ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa point, kwa anasema umeitwa uwe baraka. Sasa hayo tutazungumza huko mbele. Leo nataka tuzungumze hii point. Umeitwa uwe baraka. Mwambie mwenzio umebarikiwa ili uwe baraka. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Mwambie tena, wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Umeitwa uwe baraka. Ndivyo unavyozunguka. Ndivyo unavyojitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na nani? Na Abrahamu alikuwa mwenye imani. Kwa hiyo kwa kuwa Abrahamu alibarikiwa ili awe baraka, na wewe umefanya nini? Umebarikiwa ili uwe nini? Baraka. Na kwa maana hiyo Mungu anasema katika wewe, kupitia wewe, jamaa zote za dunia watafanya nini? Watajibariki. Maana yake nini hiyo sentensi? Maana yake hiyo sentensi Mungu amezungumza sana. Mwanzo twende 22 mstari wa 18. Baada ya Abrahamu kumtoa mwanake wa pekee Isaka, Mungu anazungumza naye. Sasa ule mstari wa 18 kwenye Kiswahili na Biblia nyingi naona hawajapatia kutafsiri. Naomba nisome kwenye New King James Version. Anasema, in your seed all the nations of the earth shall be blessed because you have obeyed my voice. Anaambiwa Abrahamu kwamba katika mzao wako, mzao wako, sio wazao ama uzao, mzao wako, jamaa zote za dunia watafanya nini? Watabarikiwa kupitia mzao wako. Hebu sema mzao. Sema tena mzao. Sema tena mzao. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Abrahamu alikuwa ni baraka kwa sababu ya mzao wake ambaye atasababisha dunia nzima afanye nini? Wabarikiwe. Tunaenda sawa? Twende Mwanzo 26. Amekutwa Isaka ambaye ni mzao wa nani? Wa Abrahamu. Story inaendelea. Anasema mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abrahamu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote.
Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Abraham baba yako, ambacho tumetoka kusoma, si ndio? Mwanzo 22:18. 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote watafanya nini? Ya dunia watajibarikia. Nataka nisome sentence kwenye lugha ya Kiingereza tena kwenye New King James Version. Anasema, and in your seed all the nations of the earth shall be blessed. Kumbuka Abrahamu aliambiwa katika mzao wako jamaa zote za dunia watajibarikia. Isaka naye anaambiwa katika mzao wako jamaa zote za dunia watajibarikia. Na ukienda kwa Yakobo pia, Yakobo naye anaambiwa hivyo mlango wa 28, katika mzao wako, ambapo tukasome. Nikiambia mkasome hamtaenda kusoma. Haleluya. 28. Nianze mstari wa ngapi? Niende wa mbele mbele. Tuanze mstari wa 13. Na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Abrahamu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watafanya nini? Watabarikiwa. Sasa nirudi tena kwenye lugha ya Kiingereza, niende tusome hiyo sehemu, hicho kipengele hicho. Anasema hivi, New King James Version, anasema nimepotelea wapi? Ya, hapa hapa. Story imekuwa ndefu. Anasema hivi. Mbona inanifungukia mahali ambapo sipo? Shi. Okay, anasema hivi. Ule mstari wa 14. And in you and in your seed all the families of the earth shall be blessed. Kwa hiyo Yakobo naye anaambiwa na katika mzao wako wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Swali linakuja, huyu mzao ni nani? Huyu mzao ambaye atasababisha jamaa zote za dunia wabarikiwe ni nani? Tunaenda Wagalatia 3. Mwambie mwenzio kaa vizuri. Wajibu unakuangukia sasa hivi. Wagalatia 3:16. Basi ahadi zilinenwa kwa Abrahamu na kwa mzao wake, asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Kwa hiyo Mungu anapomwambia Abrahamu na katika mzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa, na anapomwambia Isaka hivyo hivyo na Yakobo hivyo hivyo, anamzungumzia nani? Kristo. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Twende Matendo ya Mitume mlango wa 3. Kiwete amepona, watu wamekusanyika, Petro anawagonga Injili, alafu anawaeleza mambo mengi, lakini tufike mstari wa ngapi? Mlango wa 3, Matendo ya Mitume mlango wa 3. Nianze mstari ule wa 25. Ama nianze mstari wa 24. Anasema, naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walionena walihubiri habari za siku hizi. 25. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu akimwambia Abrahamu, katika mzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kuwaepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Kwa hiyo mzao nani? Anayesababisha watu wabarikiwe nani? Kwa hiyo unambarikije mtu? Mama Chala anasema kwa jina la Yesu.
Kumbuka baraka inaachiliwa kwa njia mbili, kwa kufanya na kwa kusema. Hiyo ya Mama Chale nambariki kwa jina la Yesu, hiyo ni kusema. Lakini pia unaweza kumbariki mtu kwa kufanya. Anasema Mungu amemfufua Yesu, akamtuma Yesu aje kwenu ili awabariki, awaokoe kutoka katika maovu yenu, awaokoe kutoka katika umaskini wenu, awaokoe kutoka katika laana, awaokoe kutoka katika vifungo. Sasa naomba umuulize jirani yako, wewe unabariki ama unalaani? Anasemaje? Okay, naomba mwambie hivi, naomba nisimamishie mtu mmoja ambaye umemshuhudia katika miezi 6 iliyopita ambaye amempokea Yesu. Maana baraka ni kumpa mtu Yesu. Naomba umwambie akusimamishie mtu hapo ukumbini ambaye miezi 6 iliyopita, mtu mmoja tu, sio wawili, ambaye yeye alimpa Yesu. Maana ndio uthibitisho kwamba alimbariki. Mwambie. Mwambie kama yupo asimame. Kuna mtu alishuhudia hapo? Simama, yuko wapi? Yuko wapi? Simama, simama, msimamishe wa kwako. Wewe ulileta nani? Simama. Mshike mkono. Nenda mshike mkono. Nenda kamata mtu wako, kamata mtu wako. Unajua maana yake nini? Miezi 6 hataki izidi. Maana yake nini? Hawa hapa, sawa, sio mbaya. Hawa hapa, simameni wale mliofanya kazi na watu wenu. Simama, simama na mtu wako. Maana yake ni kwamba ninyi mmekuwa waaminifu. Hao wengine wote nini? Wanalaani, hawabariki. Maana yake anasema katika wewe jamaa zote za dunia watafanya nini? Watabarikiwa. Na Mungu amemfufua Yesu mliyemuua, amemtuma kwenu ili awabariki. Kwa hiyo bila kumpa mtu Yesu hujambariki. Na maana siku zako zote umekuwa ukifanya nini? Ukilaani watu. Kama huwezi kusema haleluya, sema jamani mimi. Kaa. If you cannot say amen, sema oh me. Alafu now sikiliza, hivi vitu ni very serious. Alafu umekaa hapo unajiuliza kwa nini baraka ya Bwana ifanye kazi katika maisha yangu. Itafanyaje kazi katika maisha yako na wewe unaenenda kama mtu aliyelaaniwa? Maana amesema umebarikiwa ili uwe baraka kwa nini? Na wewe umekuwa nini? Baraka. Na katika wewe, katika Kristo, Kristo yuko wapi? Yuko wapi? Ndani mwako. Jamaa zote za dunia watafanya nini? Kama alivyoambiwa Yakobo, kupitia wewe watabarikiwa na kupitia mzao alioko ndani mwako, mzao wa Abrahamu, watafanya nini? Watabarikiwa. Wewe una mpango gani? Nini? Kwani wapagani mnasemaje? Si kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya ustawi wako na wewe kudhihirisha kwa vitendo kwamba kweli wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Na hatua ya kwanza ambayo Mungu alikusudia sio hela kwenye mifuko. Hiyo hela ni sehemu ndogo sana, hiyo inaitwa change. Kitu cha kwanza alichokusudia ni kwamba watu maisha yao yabadilike kupitia Yesu ambaye yuko ndani mwako. Na kila mtu unapomshirikisha na kumpatia Yesu, maana yake huyo mtu umembariki. Haya, nitauliza tena. Wewe mbarikiwa wa Bwana ama mlaaniwa wa Bwana? Majibu yamekuwa machache. Sasa ya heri mimi naongea hivi tunacheka. Siku utakaposimama mbele ya Yesu. Najua wengine hamjawahi kupiga picha.
Okay, hatuhukumiwi na watu wa duniani. Watu wa duniani wanaenda jehanamu ya moto. Lakini mimi na wewe, Biblia inasema wazi, tutasimama mbele ya kiti cha enzi, kiti cha hukumu cha Kristo. Na kila mtu atalipwa, sio adhabu, atalipwa sawasawa na matendo yake. Na utakaposimama mbele yake, si tamani sana kukutana na Yesu anayetabasamu. Yesu aliyenuna, aliyekasirika, anatisha kuliko hata ibilisi. Kuna story moja, nani anamjua, msikia mtumishi anaitwa Benny Hinn? Story yake miaka mingapi, sijui mitatu imepita, sijui minne, akapata ugonjwa wa moyo, shinikizo, hata attack hospitali. Alafu akiwa hospitali kwa hiyo akaenda upande wa pili mbinguni. Kumbuka Benny Hinn alivyo kigogo. Anasema akafunguliwa lango. Rrr. Wakati ameingia pale kuna malaika wanamjua, oh, Mr. Benny Hinn, Mr. Benny Hinn. Anasema nikasikia raha kweli kweli, maana Benny Hinn nimeingia. Alafu anasema pembeni kuna malaika anapiga nini inaitwa keyboard. Ile kubwa ile. Alafu kamwangalia Benny Hinn katabasamu kama amemuona mshikaji yani. Alafu sasa nikaangalia pembeni nikamwangalia Yesu. Anasema macho niliyokutana nayo yaliniambia kila kitu. Kila kitu ndani yangu kikaniambia kwamba naenda jehanamu. Anasema Benny Hinn anasema kila kitu, yani aliona kwamba jehanamu hii hapa. Alafu Bwana Yesu akamwambia nakupa nafasi ya mwisho, rudi katengeneze. Benny Hinn sasa hivi hata sisi tukimwalika hapa anakuja. Zamani alikuwa haendi mahali mpaka mmemlipa sijui dola 500,000 sijui milioni. Sasa hivi hata sisi wenyewe tukimwandikia hapa kwa watu tunakuhitaji, ndo tumeanza huduma tu, anakuja wa kwanza. Fahamu mchezo na Yesu nini? Sasa nakuuliza, kama Benny Hinn na mambo makubwa yote aliyofanya alipofika karibu aende jehanamu. Mbona kama hamtaki tena? Kwa wale wanaofuatilia historia yake, siku hizi yuko busy anasupport huduma nani ya Pastor Chris. Can you imagine anamtumikia Mswahili tena kwa heshima, yani ukimuuliza vipi kuhusu maono yake amesahau, hamna cha maono yangu hapa ni Yesu tu. Lakini mwanzo ilikuwa the vision that God has given me, you know that, you know that, you know that. Sasa nakuuliza, na wewe utakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo alafu akuangalia. Na unajua uzuri mmoja wa Yesu, ukisimama pale wakati mbele yake unaletewa screen. Alafu anaanza kupitishwa kila mtu ambaye ulitakiwa umhudumie ukamwacha akaenda jehanamu. Kwa hiyo unapitishwa, unaonyeshwa huyu hapo ulivyokutana naye, alafu kumwambia kitu, alafu unaonyeshwa jinsi ambayo yuko jehanamu anaungua. Sasa nimeenda kanisa gani? Neema na kweli, oh hallelujah. Wangapi wanakubali kwamba Mungu abadiliki? Hana kigeugeu. Kama kwenye Ezekieli 3 na Ezekieli 33 alisema nikikutuma kwa mtu ukamwambia aache uovu wake alafu usiende, huyo mtu akafa katika maovu yake, hiyo damu yake nitakudai wewe. Unadhani amebadilisha mawazo? Hivi kama wewe unashukuru mtu aliyekujaga akakushuhudia ukaokoka, mpaka kesho ukimkumbuka unamshukuru Mungu anasema yeye. Hivi unajua mwenye dhambi usiku anapopata shida? Ama mjui? Yaani akirudi kulala, in fact akisikia mahali watu wanahubiri injili ndani panachafuka akai. Unajua kwa nini? Kila kitu ndani mwake kinamwambia unaenda shimoni. Kila kitu ndani mwake. Lakini ukishaokoka, oh, happy day. Yaani ukumbuke ile siku ukimwangalia yule mtu unamheshimu mpaka yani unasema ise, yani. Sasa kama wewe ulifurahia hivyo, vipi kuhusu wengine? Mwambie mwenzio umeitwa kuwa baraka. Na kuwa baraka ni kumpa mwingine Yesu. Wewe tangu mwaka huu umeanza, wangapi umewapa Yesu? Anasemaje? Come on man.
Unajua tunafundisha injili nzuri hapa iko. And we have, nitakusomea mambo hapa sasa hivi. Hivi unajua wengine mmefika mahali mnadhania swala la kushuhudia ama kutokushuhudia ni swala la hiari. Who told you? Nani amekwambia? Ngoja tupige hatua kidogo. Naona watu mmenuna, potre mbali. Si wote tunataka baraka ya Bwana ifanye kazi. Oh, hallelujah. Tuliona Jumapili iliyopita unajenga nyumba, unakaa na fedha zinaongezeka, dhahabu zinaongezeka, mali zinaongezeka, kila kitu kinaongezeka. Si ndio? Oh, hallelujah, tuko matao. Yesu, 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 Yesu. Lakini nikwambie kitu, Mungu hajawahi kubadilika. Ngoja nitakuchallenge. Na challenge wale wataalamu wangu wa neema na Nathan na nani wengine. Wangapi wanajua ahadi zote za Mungu zina sharti, zina condition? Na ngoja kuigema anapita ana search scripture. Ngoja tumpe muda. Nathan search scripture. Anatafuta yani maandiko kichwani kwamba inawezekana kweli. Oya. Ahadi zote za Mungu zina condition. Ngoja nikusomee kitu mahali afu tuende mahali. Muda umeisha. Leo tunaomba, lazima tuombe. Mwambie mwenzio lazima uombe leo. Unaanza na kutubu kwanza. Yaani namaanisha maombi ya rehema. Sikia hii. Warumi 4:13 nitasoma mpaka 16, 15. Anasema kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abraham na mzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa. Kwa nini? Kwa imani. Katika wewe jamaa zote za dunia fanya nini? Watabarikiwa. Mataifa watahesabiwa haki kwa nini? Kwa imani. 14. Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa nini? Bure, na ahadi imefanya nini? Imebatilika. Si ndio? Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo nini? Hasira. Maana pasipo kuwapo sheria hapana nini? Kosa. Kwa hiyo ilitolewa katika nini? Imani, iwe kwa njia nini? Ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao. Kwa anasema sharti la ahadi ni nini? Imani. Kama hauendi kwa imani ufanye nini? Hupati. Kwa kila ahadi ya Mungu kwenye Biblia ina condition. Mbona hamtaki? Eh? Ama unasema wewe jaribu kwenda bila imani uone. Amesema pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Kwenye Agano la Kale sharti lilikuwa ni Torati, kwenye Agano Jipya sharti ni nini? Imani. Vinginevyo watu wote wangeokoka. Maana neema ya wokovu, neema ya wokovu wanadamu imetolewa kwa watu wote. Sasa tukiwa na hayo, haleluya. Wangapi wanajua Mungu habadiliki? Kumbukumbu la Torati 7. Namaliza sasa hivi, tunaingia kwenye maombi. Si mbali, si mbali, karibu, karibu tutoi. Ehe. Kumbukumbu la Torati 7:6. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana. Wangapi wanakumbuka Abrahamu aliambiwa hivi? Na kama Abrahamu aliambiwa hivyo na wewe umebarikiwa na Abrahamu, maana yake anaambiwa nani? Wewe hapa. U taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa nini? Mtu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nini? Wa nchi. Bwana hakukupenda wewe wala hakukuchagua wewe kwa sababu ulikuwa una nguvu kuliko watu wengine wote, ama ulikuwa una akili kuliko watu wengine wote, ama ulikuwa una uwezo kuliko watu wengine wote. Maana ulikuwa nini? Ulikuwa hauna nguvu, hauna akili sana, hauna uwezo. Bali kwa sababu Bwana anafanya nini? Anakupenda, na kwa sababu anataka nini? Kutimiza uwapo wake aliyomwapia nani? Abrahamu baba yako, kama wewe ni wa Kristo. Biblia yako inasema hivi? Kama isemi hivi? Mbona hamtaki tena? Eh? Nimebadilisha badilisha maneno hapo, nimetoa wana wa Israeli nikakuingiza wewe, ndio maana imekuwa tofauti tofauti.
Kwa hiyo Mungu anasema amekuchagua wewe, kukubariki wewe, kukufanya uwe taifa kubwa, kufanya jina lako liwe kubwa, sio kwa sababu ya CV yako mezani, lakini ni kwa sababu mmoja, anakupenda, na mbili, yeye ni mwaminifu kwa kile ambacho alimwapia Abrahamu. Na aliapa nini? Katika kukubariki nitafanya nini? Na katika kukuzidisha nitafanya nini? Sasa swali langu ni hili. Ngoja tuendelee mbele kidogo, tuokoe muda. Twende mstari wa 12. Na itakuwa kwa sababu waisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano la rehema alilowapia baba zako. Kwa lugha nyingine tungesemaje? Na kwa kuwa mnaenenda kwa imani, si ndio? Wale walio wa imani hao ndio uzao wa nani? Wa Abrahamu. Kwa kuwa unaenenda kwa nini? Kwa imani, Bwana Mungu wako atakutimizia yale yote ambayo alimwahidi nani? Abrahamu, si ndio? Angalia 13. Naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza, tena utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Anasema atakupenda, atakubarikia. Kwa hiyo unapoishi kwa imani, Mungu anafanya nini? Anakupenda, alafu anafanya nini? Anakubariki. Kwa nini? Kwa sababu pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Kumpendeza. Kwa hiyo ni sharti, huna namna ya kuishi, lazima uishi kwa imani. Na imani nini? Ni kuwa na uhakika kile ambacho Mungu amesema. Kama Mungu amesema atafanya, kuwa na uhakika kuwa Mungu atafanya. Mbona hamtaki tena? Okay. Mstari huu hapa ngoja tukasome kwenye Waefeso. Mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Haleluya. Anasema hivi, 3 hadi 4. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka ngapi? Zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake nani? Kristo. Kama nini? Kama vile alivyotuchagua katika Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu, ili tuwe nini? Watakatifu, watu wasio na nini? Na hatia mbele zake katika nini? Katika pendo. Kwa hiyo Mungu anawaambia Israeli, nimewachagua ninyi, nimewabariki, nimewaingiza katika nchi iliyojaa asali na maziwa kwa sababu ya upendo wangu kwenu na kwa sababu ya uaminifu wangu kwa kile ambacho nimemwapia Abrahamu. Tunakwenda sawa? Sawa? Sawa si sawa? Sasa kwa sababu ya Mungu kutaka kumbariki mtu ni nini? Tumesoma hapa kwa sababu gani? Kwa sababu anampenda mtu, na mbili, kwa sababu nini? Ni mwaminifu kwa kile ambacho alimwapia Abrahamu. Hebu sema Mungu anampenda mtu kwa sababu moja, yeye ni mwaminifu kwa kile ambacho alimwapia Abrahamu, na mbili, ni kwa sababu yeye ni pendo. Kwa sababu hiyo Mungu anataka kubariki watu. Hilo ndo sharti. Sharti la wewe kubarikiwa ni mambo mawili. Moja, Mungu anakupenda. Mbili, Mungu ni mwaminifu. Hayo ndo mambo mawili yanayosababisha wewe ubarikiwe, ustawi. Mwambie mwenzio, Mungu anataka kukubariki kwa kuwa yeye anakupenda na yeye ni mwaminifu kwa kile alichomwapia Abrahamu. Rudia, mwambie tena. Mungu anataka kukubariki kwa kuwa anakupenda na kwa kuwa ni mwaminifu kwa kile alichomwapia Abrahamu. Rudia tena, mwambie. Mwambie? Sure. Swali. Kwa lugha nyingine, kila mahali Mungu anapokuta mtu ambaye anampenda anataka kumbariki. Sawa? Ama si sawa? Okay, anabarikije watu? Anabarikije watu? Nini?
Hebu naomba mtu asome Matendo ya Mitume 3 mstari wa 26. Kazi ipo. Sasa tuingie kwenye maombi. Leo lazima tuombe leo.
Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia.
Mungu anabarikije watu? Kwa kumpa mtu nini? Kwa kumpa mtu nini? Naona nimegota. Bwana Yesu asifiwe. Swali, baraka na hela nini kinatangulia? Sasa kwa nini mnaposema kwamba kumbariki kwa Yesu mnamunya? Ni mkiona kama Yesu sio baraka. Yesu ni nini kama sio baraka? Unajua hii ndio shida ya Wakristo. Alafu wanaimbaga nyimbo hata watafakari yani. Ndio maana sasa mkusanyiko wa walokole siipendi. Mungu wa baraka, he he, Mungu wa baraka, he hai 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 hai. Alafu hawawazi hata wanachoimba, kuzungusha makalio tu kuyarusha. Hamna lolote. Kama Yesu sio baraka, Yesu ni nini? You see, kama wewe bado unaona kwamba baraka ni hela, ni nyumba, ni mali, ni magari, wewe umefilisika kiroho. In fact wewe una hekima hata. Actually sisimizi na mchwa wana akili kuliko wewe. Kuna watu wangapi walizaliwa kwenye familia tajiri, wakaachiwa mali za kila aina, sasa hivi wamepukutisha zote. Ha? Na kuna wangapi walizaliwa maskini hawana chochote, sasa hivi ni matajiri wa kupindukia. Si wataalamu, sikumbuki miaka mingi iliyopita, bwana mmoja anaitwa John Avanzini. John Avanzini akawa anasoma ripoti moja, akasema ile ripoti inasema, nimesoma zamani, anasema ukichukua hela zilizoko duniani ukagawanya, ukazigawa kwa idadi ya watu walioko, anasema kila mtu hapa duniani atapata dola milioni 10. Dola milioni 10 ni kama bilioni 20 ya Kitanzania ama 25 hivi. Kila mtu. Alafu anasema, sikumbuki, sijasema aidha miaka 5 ama miaka 10. Anasema baada ya miaka 10 wale waliokuwa maskini watarudi kuwa maskini na wale waliokuwa matajiri watarudi kuwa matajiri. Niongea haraka sana. Ha? Kwa hapa issue sio mali, issue ni baraka. Je, unaye? Kwamba Mungu amemtuma Yesu ili watu wabariki. Naona nikiwaambia hivyo mnaona kama yeah, so what? Ngoja nikufundishe kitu. Okay. Ngoja turudi nyuma tena kidogo. Twende Mwanzo 22. Kwa nini? Mnakumbuka tumetoka leo tumesoma Mwanzo 22:18. Mungu anamwambia Abrahamu kupitia mzao wako jamaa zote za dunia watafanya nini? Watabarikiwa. Kwa sababu gani? Abrahamu alimtoa mwanae. Sawa si sawa? Mbona leo imekuwa ngumu namna hii? Mstari wa kwanza, Mwanzo 22:1. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Abrahamu akamwambia, E Abrahamu, naye akasema mimi hapa. Akasema mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya nini? Ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Mchukue mwana wako wa nini? Unayempenda kiasi gani? Okay, mimi na wewe tunajua Ishmaeli alikuwa ameshazaliwa. Lakini Mungu hamtambui Ishmaeli. Anamtambua nani? Isaka. Na usije ukaseme oh, Ishmaeli atambuliki kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kijakazi, si kwa sababu hakuwa mtoto wa ndoa. Okay, vipi Esau? Mungu hajasema kwamba Esau unamchukia, Yakobo unampenda na alitoka kwenye tumbo moja. Kwa hiyo acha theolojia zako za ovyo. Ni kwa sababu Mungu amejaa rehema. Mungu ana uwezo wa kuamua, atampenda yeye ampendaye, atamchukia yeye amchukiaye. Yeye ni Mungu. Unataka nini? Nachoshukuru tu ni kwamba ananipenda. Kama wewe hakupendi, shauri yako. Kwa hiyo anawaambia mchukue Isaka mwana wako wa pekee umpendaye sana, ukamtoe sadaka.
Hebu sema mwana wako wa pekee umpendaye sana. Si. Sasa ukiwa na hilo kichwani, twende Warumi 8. Tuanza mstari wa 29. Anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa nani? Wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, si ndio? Nini kilitokea? Hawa akafanya nini? Akawaita. Baada ya kuwaita akawahesabia haki. Baada ya kuwahesabia haki akawatukuza. Tuko sawa sawa? Haya. Kwa hiyo Mungu amekutukuza. 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? 32. Yeye asiyemwachilia ama asiyegoma kumtoa mwana wake wa pekee, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Sasa wengi hawaelewi hapa. Paulo analeta lugha ile ile ambayo Mungu aliongea na Abrahamu, akamwambia mchukue mwana wako wa pekee umpendaye sana umtoe kwa ajili yangu. Paulo anasema hapa, ikiwa Mungu alimchukua mwana wake wa pekee ampendaye, atakosaje kukukirimia, kukupatia mambo yote? Naomba nikuulize, hivi kati ya uhai wa Yesu na ada yako ya shule, ipi ghali? Ipi na thamani? Kati ya afya yako na uhai wa Yesu. Okay, wengine hamjui kitu kuhusu Yesu, eh? Haki ya Mungu. Tunaenda mto Jordan. Bwana Yesu ametoka kubatizwa. Amesimama anaomba. Mbingu zikafunguka. Roho Mtakatifu akashuka kama njiwa, akatua juu yake. Alafu mbingu ikazungumza. Huyu wewe ni mwanangu mpendwa ninayependezwa nawe. Si Kiswahili nayo inachuja chuja. Kwa Kiingereza anasema you are my son whom I love. With you I'm well pleased. Kwamba wewe ni mwana wangu, si ndio? Ninaye kupenda sana. Wewe unanifurahisha. Tunaenda sawa? Huyo ndo ametolewa kuwa baraka kwa watu. Kwa sababu gani? Ukimpata Yesu umepata nini? Tunakubaliana? Swali. Kwa nini haumpeleki? Kwa nini hauwapi watu? Hivi nikwambie kitu. Sasa tukisema tukisema oh, unajua ni torati, sisi tuko kwenye neema. Zunguka katika nenda katika huduma zote ama makanisa yote. Tafuta watu ambao wako strong kwenye maeneo mawili, kwenye kushuhudia, kupelekea watu Yesu, na kutumia fedha zao kuhakikisha kwamba watu wanakuja kwa Yesu. Alafu angalia maisha yao. Unawezaje ukaanza Januari mpaka Januari, wewe ambaye ni mbarikiwa wa Bwana, ambaye ulitakiwa uende ukabariki wengine kwa kuwapatia Yesu kweli? Naomba niulize swali. Sasa tuingie kwenye kipindi cha maswali na majibu. Kinachokufanya usishirikishe wengine habari ya Yesu ni nini? Naomba majibu.
Manake sincerely, kama unaona aibu, unamuonea Yesu aibu, wewe ni mtu wa kuhurumiwa. Umeitwa uwe baraka, na baraka ni kuwapa watu wengine Yesu. Lini tutafanya hiyo kazi? Niliwaambia baraka ifanye kazi na masharti. Ahadi zote za Mungu zina condition. Kweli kweli si kweli? Kweli si kweli? Okay, ngoja nikaonyeshe kama muamini. Twende Kumbukumbu la Torati. Yaani leo nimechoka, naona niishie hapa. Steam imekatika. Watu wamconnect. Kumbukumbu la Torati 7. Tuingie kwenye maombi tu, kwa nini? Anasema hivi, nitaanza tena mstari ule wa 6. Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kutimiza uwapo wake aliomwapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya nini? Ya utumwa, katika mkono wa nini? Wa Farao mfalme wa nini? Wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake la rehema zake kwa wampendao. Si ndio? Kwa hiyo anasema anatimiza yale aliyoahidi kwa wale wanaompenda. Biblia yako inasema hivyo? Ama mseme hivi? Swali, kwenye Agano Jipya tuna sharti la kumpenda? Kwenye ufunuo wa neema tuna sharti, kuna mahali tumewekewa sharti kwamba lazima tumpende Mungu? Ama hamna? Si tuko kwenye Agano Jipya, tuko kwenye Torati, tuko kwenye neema. Na? Ndio hivyo. Sio kwamba Yesu aliweka sharti. Tena tukasoma. Tunajua hata Israel anawaambia kwamba nimewapenda ndio maana nimewapa hii nchi, si ndio? Na kwa sababu mimi ni mwaminifu kwa agano langu. Kweli si kweli? Lakini hapo anageuka anawaambiaje? Mkinipenda mtakula matunda hichi kitu. Si ndio? Ama sio hivyo? Okay, jamani, hivi vitu sio vigumu. Sio vigumu. Listen. Ukimpenda mtu unategemea afanye nini? Akupende. Asipokupenda kuna uhusiano hapo. Unajua kwenye neema sengine tumekuwa kama tunavuta bangi yani. Kwamba Mungu anatupenda tu, si hatuna mpango naye, tunaendeleaga tu yeye kwa neema atatupenda, tunataka asitake. Ukipendwa si ndio unategemea kurudisha. Kama mtu hajarudisha maana yake ni kwamba upendo hapo haupo. Si ndio? Kwa hiyo kama una akili timamu unageuka. Si ndio Mungu alichofanya na taifa la Israeli? Kawatoa hao jamaa Misri, anawapenda, kawabeba, wamefika jangwani wakampa mgongo. Alifanyaje? Wakaangamia, si ndio? Paulo anakuja anarudia mara mbili kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 na kwenye Waibrania anasema angalia msiwe kama wao na nyie msije mkaangamie. Anasema tena ni wakina nani aliowaangamiza? Sio wale aliowaokoa. Watu hawataki tena. Nahubiri vizuri huko mnavyosikiliza. Twende Yohana 14. Pamoja kwamba mmenigomea sio mbaya. Yohana 14 mstari wa 21. Naomba msome mwenyewe. Mmefika? Yohana 14:21. Mmefika? 1 2 3 twende. Maana yake nini? Unajua saa ingine tunasahau kitu kimoja. Jamani, kanuni ya kupanda na kuvuna inatenda kazi maeneo yote. Mungu anakupenda, si ndio? Na wewe unafanya nini? Unampenda kwa kushika nini? Maagizo yake.
Ukifanya hivyo, kwa alivyokupenda alipanda nini? Upendo. Alafu anavuna nini kutoka kwako? Upendo. Lakini huo upendo anaovuna unakuwa ni mbegu wapi? Kwake. Kwa hiyo na wewe unavuna nini? Upendo. Kwa hiyo unapokea nini tena? Upendo. Unatoa nini? Upendo. Unapokea nini? Upendo. Unatoa nini? Upendo. Si inaenda kuongezeka, inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Okay, watu hawataki. Twende mlango wa 15. Najua nimekanyaga vidole ambavyo sivyo. Yohana 15:9. Bwana Yesu anasema hivi, kama vile Baba alivyonipenda mimi, Biblia yako inasema hivyo, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mwambie mwenzio kaa katika pendo la Kristo. Msisitizie, mwambie kaa katika pendo la Kristo. Mwambie tena kaa katika pendo la Kristo. 10 anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Wangapi wanajua Yesu ni grace personified? Eh? Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema mimi nilikuwa nashika amri za Baba yangu, na ninyi lazima mshike amri za nani? Eh? Eh? Okay. Kwa hiyo amesemaje? Kaa katika pendo langu. Mnakaaje? Kwa kushika amri. Si ndio? Ama sio hivyo? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kama yeye aliishi kwa kushika amri za baba yake, mimi na wewe ni nani? Alafu anaendelea anasema hivi, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu ifanye nini? Itimizwe. Sasa Kiswahili wametafsiri vibaya. Bwana Yesu anasema hayo nimewaambia ili furaha yangu ibakie ndani yenu na furaha yenu ifurike. Soma kwa Kiingereza. Na Kiingereza. Nasemaje?
These things have I spoken unto you, that my joy might remain in you,
That my joy might remain with you. Yani furaha ya Yesu ibakie wapi? Ndani yako. Sio furaha yako wewe, furaha ya nani? Ya Yesu ibakie wapi? Ndani yako.
and that your joy might be full.
Ili furaha yenu iwe full. Sio itimilike, yani ifurike. Brrr. Kuwa full manake ni, I wish ingekuwa na kitu hapa ningeonyesha. Ingekuwa na chupa ina maji ambayo haijafunguliwa, hamna. Ningeonyesha. Si saa ingine watu tunakamataga chupa ya maji, unauliza watu hii chupa imejaa, anasema eh. Really? Haijajaa mpaka maji yameanza kumwagika nje, ndio tunasema imejaa. Kwa hiyo anaposema ili furaha yako, that your joy may be full, anasema furaha yako ifurike ianze kumwagika nje. Lakini angalia, anasema wewe kujaa furaha iliyofurika kunategemea na nini? Na wewe kukaa katika nini? Pendo lake. Ili ukae katika pendo lake inategemea na nini? Na wewe kushika nini? Amri yake, amri zake, si ndio? Alafu angalia. Sasa nataka uone lugha hii. Angalia mstari wa 10. Hebu sema mkizishika amri zangu. Rudia tena, sema mkizishika amri zangu. Rudia tena, sema mkizishika amri zangu. Sasa sikiliza, anakuambia hizo amri ni nini? Mstari wa 12. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Mimi nilidhani anazungumzia amri zake. Anasema mkishika amri zangu. Alafu anasema amri yangu ndiyo hii. Ama mjaona hiyo kitu? Yaani ameanza na wingi, alafu tunategemea atupe msururu wa amri, anatueleza moja. Mpo ampo? Twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Very interesting. Mlango wa 3. Naanza mstari wa 21 tuanze. Anasema hivi, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. 22. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake. Wangapi wanaona wingi, plural? Twazishika nini? Na kuyatenda yampendezayo machoni pake. 23. Na hii ndio nini? Amri yake. Nitegemea list ya amri, hamna tena. Wangapi wanaona kitu hapa? Kwa maana mkizishika amri zake, alafu unajiandaa kupewa listi. Alafu anasema na hii ndio amri yake. Yeah? Beautiful, eh? Yeah?
Asa na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Now amesema tupende wengine kama alivyotupenda. Mwambie mwenzio penda wengine kama alivyokupenda. Swali langu ni hili. Tulisema sharti la baraka Mungu. Sasa kwa nini Mungu anataka kubariki watu? Kwa sababu anawapenda na kwa sababu anataka kutimiza agano lake kwa Abraham, si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo ni makosa wewe kama wakala wa baraka ukakutana na mtu ambaye Mungu anataka kumbariki alafu ukakataa kumbariki. Okay, jamani, tuchukulie mfano, ni mfano, tuseme ndivyo ilivyo. Umeenda nyumbani kwa Maliki, si ndio? Umeingia umemkuta sebleni, umekuta ana pilau mezani, si ndio? Maliki anajichana mpaka amevua shati, maana yake kitu kinateremka, si ndio? Alafu ana mgeni pale amekondeana na njaa, mgeni unamuuliza nini? Asa vidonda vya tumbo nini? Asa nikikaga muda mrefu bila kula tumbo linauma. Ukishatoka kumsikiliza macho ataelekea kwa nani? Kwa nini? Kwa nini hajampa nini? Wakati anacho chakula, si ndio? Kwa hiyo kama mtu anataka kumbariki mtu alafu wewe ndio unatakiwa utoe hiyo baraka, usipotoa tunakuita nini? Tunakuita nini? Kwa hiyo nadhani humu ukumbini kuna wachoyo wangapi? Hebu jaribu kuangaza macho uone. Sasa anaweza akajitetea akasema, unajua nini? Niko tayari kumbariki mtu, lakini shida ni kwamba sijajua kama Mungu anampenda huyu mtu ama ampendi. Twende Yohana 3:16. Twende Yohana 3:16. Inasemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda kanisa hata akamtoa mwana wake wa pekee. Alipenda nini? Alipenda nini? Na ulimwengu ni watu wangapi? Kwa hiyo Mungu anapenda watu wangapi? Kwa hiyo lengo la Mungu ni abariki watu wangapi? Kila mtu anayekutana naye Mungu atakufanya nini? Kwa sababu ukimpata Yesu umepata nini? Ukimpata Yesu umepata nini? Hivi mnajua jehanamu palivyo? Ngoja nikumegee kidogo kwa stori za watu waliokwenda. Haleluya. Mtumishi mmoja anaitwa James Maloney akachukuliwa na malaika akateremshwa shimoni. Anasema nilivyoingia mle kule jehanamu, ni kuzimu, sio jehanamu, jehanamu bado hawajaenda, kuzimu. Anasema ni giza. Unajua giza? Giza. Anasema mwanga pekee uliokuwa unawaka kule ni huu mwanga wa malaika, mwili wake unatoa nuru, lakini otherwise ni giza. Akasema kilichonishtua kuliko vyote, ule moto unaowaka kule, moto wenyewe miale yake ni giza, meusi. Sio, unajua ukiwasha moto inakuwa inaweza kuwa blue, rangi ya blue, sio rangi ya jua, sio rangi ya nini. Anasema ule moto miale yake giza. Yaani yenyewe nayo meusi uione. Anasema nikapelekwa mahali kuna mama yuko kwenye shimo. Lile shimo limejaa maji. Yale maji ni mazito kama yanatope, meusi. Anasema ndani ya yale maji kuna dhambi zake zote ambazo amewahi kufanya katika maisha yake. Zimeingizwa, zimekorogwa kwenye yale maji, kwa hiyo yamekuwa ni maji ya uchungu. Kitu ambacho tukisoma kwenye Korani wanayo. Wametambua hiyo kitu. Kwa hiyo anasema yale maji yanamwingia yule mama kwenye mwili yanatoka. Anasema yule mama amekonda, amebakia mifupa. Yaani hafai. Anasema maumivu anayosikia, anasema yani ni kwa sababu kuna giza uone. Anasema kila baada ya muda unasikia tu mtu anaguna. Oh, oh, yeah. Alafu dhambi zote ulizozifanya zinarudiwa kuchezwa, unarudiwa, unaambiwa, yani unaelezewa kila kitu ulichokifanya tena na tena. Si mnakataa kusikia tena na tena sasa hivi kule sasa ni tena. Yani yale aliyokupeleka kule ndio unawekewa, unayasikia tena na tena na tena na tena na tena. Alafu anasema kibaya zaidi, hukai na mwingine, kila mtu ana shimo lake. Kwa hiyo hamuonani milele, yani unakuwa mwenyewe milele. Sasa swali linalojiuliza ni hili. Hivi ikitokea kuna ndugu yako ameenda, Alafu akakutana na hiyo hali. Alafu akajua kabisa kwamba wewe ulikuwa una suluhisho la yeye kuokoka, lakini hukuwahi kumshirikisha. Ama ulimshirikisha akakataa, atakwambia kwa nini hukunilazimisha? Nakumbuka ile story ya zamani maarufu, eh? Kijana ameenda mahakamani kahukumiwa jambazi. Anaambia una neno la mwisho, akasema ndio. Naomba tu niongee nimueleze kitu tu mama yangu alafu nitaenda. Mama yako, mama, mimi baba. Sasa mama naomba uje. Mama akasogea. Kaambia mama aka. Jamaa akamata sikio. Pu. Mama! Akaambia mama, hiyo ni kwa sababu kuniambia kuiba ni vibaya. Hukuwahi kunikataza, hukuwahi kunichapa, hukuwahi kunizuia. Kaenda magereza, mama kaenda nyumbani ana sikio. Vipi wewe ukisogezwa karibu? Haya, akasogeza karibu ya. Kati ya vitu ambavyo vinanisumbua, mama yangu alifariki mwaka 96 tarehe 1 mwezi wa kwanza. Sijuagi kama ali make it ama alienda jehanamu. Baba yangu nina uhakika kwa sababu Yesu mwenyewe alikuja wiki moja kabla kumchukua. Kwa hiyo nakuhakikishia ukija kwangu njoo nitakuonyesha album ya maiti. Hujawahi kuona maiti nzuri kama hiyo. Yaani inawaka yani. Kitu safi. Yaani na uhakika mpaka leo ukienda ukifukua utakuta hata hajaguswa na mdudu. The incorruptible amelala hapo anasubiria. Lakini mama yangu sina uhakika. Wakati naingia kwenye kazi niliweka dili na Bwana Yesu. Na sehemu tulikubaliana naikumbuka mpaka kesho. Baada ya Bwana Yesu kuniambia nataka unitumikie, nikamwambia Bwana Yesu niko tayari, lakini na sharti moja ama ombi. Nitashughulika na ya kwako, ushughulike na ndugu zangu. Kwa hiyo sitarajii hata ndugu yangu mmoja aende shimoni. Mama yangu aliendaga Nairobi wakamfukuza pepo akampa Yesu, Assemblies of God. Sasa sijui baada ya hapo. Akarudi Tanzania, walokole wakawa na mwandamandama akawafukuza. Lakini mpaka anakufa alikuwa hakosi kutembea na Agano Jipya, ingawa alikuwa ni Muislamu. Tutajua huko mbele tukifika. Lakini ndio kitu nilichomuomba. Mama yangu alikuwa ameshakufa wakati huo. Kwa hiyo nimekuja kukubali kumtumikia Yesu baadaye. Sasa swali langu ni hili. Vipi kuhusu rafiki zako? Na rafiki yangu mimi alifariki mwaka 2015 kwa ajali ya gari. Hili niuma sana. Lakini habari njema ni kwamba na rafiki yangu mwingine alishamfuata, akaenda akazungumza naye habari, akasema wewe niombee tu bwana, niombee tu, niombee, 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 niombee. Alafu wiki mbili baadaye akafa kwa ajali ya gari. Siku ile nimepigiwa simu nimwambia fulani amefariki. Ai, iliuma kwa sababu nampenda huyu jamaa hujawahi kuona. Nakumbuka niliposikia kamkojo kakabana, ikabidi niwahi chooni. Nilipofika chooni nimejisaidia na nawa mikono, wimbo ukaanza kucheza ndani. Knock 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 on the heavens door. Ngapi hajago wimbo? Hamjawahi kusikia wasemaje? Dolly Parton, naitwa Dolly nani? Dolly Parton sio nani ameimba. Nikamuuliza Bwana Yesu ndo ananiambia nini? Akaambia ametinga huyu. Pamoja na kwamba alikuwa hajanyoka nyoka, akasema haleluya. Na rafiki yangu mwenyewe nikamwambia sasa aisee, roho wewe lazima uokoke. Na siku nikikutana na wewe nitakufungia, tutapigana ngumi, atakaye, yani ukishinda nitakuacha, ukishindwa lazima uokoke. Akaanza kunikimbia. Mwaka huu nimeenda Arusha, nikampigia simu kanikimbia. Kila siku tunapanga kanikimbia. Unajua kitokea mwezi wa 4. Mwezi wa 4 kaanza kuumwa na tumbo, ajua anaumwa nini. Kaanza kuumwa na tumbo, wamepima KCMC, laza wapi, laza wapi. Wataalamu wamemlisha nyama, wamemlogea, imebakia tumboni. Kwa mpaka vibibi kizee vimekuja kugundua baadaye ndio vimemsaidia imetoka. Mimi nimepata taarifa kwa mtu mwingine, anambia bwana hukunipigia. Anasema nilijua utaninyuka. Nikikwambia tu nilijua utanikunguta. Nikamwambia ndio hiyo. Mbona usubiri mpaka ubanwe sio? Nikamwambia sasa nakuja Arusha, nikija anasema nitakuja na mke wangu. Njoo ujisalimishe, acha ujinga. Haya mambo saa nyingine inabidi upige mtu mkwara. Mwambie kaa hapo, unaenda wapi? Alafu upako na pawa inampiga kichwani tang. Bwana Yesu asifiwe. Unadhani ukibembeleza watu watakubali? Kuna wengine akubali. Nakumbuka mtumishi mwenye Talesa Samoro, wengine hamumjui hapa. Amefanya mkutano kama hivi, alafu kuna mabinti wawili wamekuja, wasichana, mateenager, marafiki. Yeah! Alafu kapiga neno, mmoja akakamatwa. Akasema watu kuokoka waje mbele. Kwa hiyo yule binti akaja na rafiki yake akaja.
Wakati anaongoza sala ya toba, rafiki yake anacheka. Mtumishi Hamza, unacheka nini? Akamwangalia rafiki yake akasema, yaani na wewe unakubali ujinga kama unaokoka. Yesu Sabara alimwambia, akamwambia go to hell. Dada alipigwa na power flat. Mtumishi akaendelea. Dada akazinduka baadaye analia, naomba Yesu, anamshika suruali, naomba Yesu, nataka kuokoka. Anaambia sitaki, acha. Sasa tunawapelekea watu injili, hatuwapelekei. Mimi sina kusema sana, tuingie kwenye kazi moja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Kama amependa ulimwengu, maana yake anataka kuwabariki nini? Ulimwengu. Na hiyo baraka iko wapi? Ndani mwako. Baraka ni nani? Yesu. Ukimpata Yesu umepata vitu vingapi? Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema kwamba mkikaa katika pendo langu, hii baraka, nchi ya asali na maziwa mtaifaidi. Msipokaa hamwezi kufaidi. Yesu anasema mkikaa katika pendo langu mtashika nini? Amri zangu, na amri yangu wala sio ngumu. Mliamini jina langu na kupendana ninyi kwa kama nilivyowapenda. Alitupenda kiasi gani?
Hata akautoa uhai wake.
Sasa naomba nikuulize swali. Mungu anasema wewe ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa Yesu anajivunia kuhusu Yesu. Alafu imagine akamtoa Yesu huyo huyo afe kwa ajili yako. Nadhani anakupenda kiasi gani?
Mno.
Na?
Mno.
Anakupenda kiasi gani? Unajua saa nyingine nikisoma Biblia naona kama vile anakupenda kuliko hata Yesu. Na?
Ndio. Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Maana ni kwamba pamoja na kwamba anampenda Yesu, alimtoa ili akupate wewe. Can you imagine Bwana Yesu yuko hana hili wala lile. Anageuka anamwangalia babake. Babake amejaa masononeko, huzuni. Anaambia baba nini? Anasema yule wale nimewaumba katika sura yangu na mfano wangu, wadogo zako wao kwenye mikono mibaya nataka kuwatoa. Kwa hiyo sasa baba unatakaje? Lazima ilipiwe. Lazima afe ambaye hana dhambi. Bwana Yesu anasema nini? Baba, nitakwenda mimi. Sio soma Yohana 10. Anasema Baba ananipenda kwa sababu nautoa uhai wangu kisha nautoa. Kwa hiyo hakulazimishwa. Alivyoona jinsi ambavyo Baba anakupenda wewe na kwamba gharama yake ni uhai wake yeye, akasema Baba, mimi nakwenda najitoa kwa ajili yake yeye. Lakini unajua cha ajabu zaidi, sio kwamba anakupenda wewe tu. Kuna hao wengine unaowapita kila siku barabarani, hao unaowapita, pendo lake kwao ni hivyo hivyo. Baba anawapenda na mwana naye ameona pendo la babake kati, anasema Baba, nakwenda kufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Sasa swali linakuja, kwa nini hatuwafikii? Hivi tukiulizwa mimi na wewe kama tunampenda Mungu, tutasema kweli tuna ujasiri wa kusimama na kusema kwamba tunakupenda? Hivi tumekuwa wagumu kiasi hicho baada ya sisi kukusanywa, kukamatwa, kuletwa, hatutaki kuwafikia wengine? Mioyo yetu ndio imekuwa migumu namna hiyo. Kuna ule wimbo sijui kama Julius unaujua, niguse tena, unaujua? Niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse tena. Unaujua? Mjiandae, mtaimba muda sio mrefu. Ndio nataka tutafakari tu. Kwa sababu wengine mnataka hela zije, mnataka mali zije, lakini kitu ambacho ni simple, ambacho hakigharimu gharama yoyote, cha kudhihirisha kwamba kweli wewe ni mbarikiwa wa Bwana, kuchukua hatua na kubariki wengine, tumeshindwa. Yesu alipoangalia makutano iliwauma, ilimuuma. Anasema alipoona makutano aliwaona ni kama kondoo wasiokuwa na nani.
Na mchungaji akasema mavuno ni mengi lakini watendakazi nini? Wachache. Kwamba watapatikana watu wapi ambao wana compassion, wataonea huruma wengine? Lini nimewahi kwenda kushuhudia mtu alafu akakataa, alafu nikatoka pale nikarudi nyumbani nikaanza kulia? Moja, najua anaenda jehanamu. Mbili, najua ni kwa sababu ibilisi amemdanganya. Lakini tatu, najua baba yangu anampenda na baba yangu alitaka akae na huyu mtu milele. Then mimi nina fursa ya kumsababisha huyu mtu arudi kwa baba yangu, lakini namuacha anapotea. Lini itaniuma yani kwamba sasa no, baba yangu hana furaha kwamba anamtaka huyu na ibilisi anataka kumtenga huyu na baba yangu, na baba yangu hata kuwa na furaha anamtaka. Lini itaanza kuniuma? Moyo ambao hauguswi, ambao hautikisiki, ni moyo wa mtu aliyekufa. Hakuna moyo wa mtu ambaye yuko hai akaona mtu ana tatizo na changamoto alafu moyo wake usisikie. Unajua maana ya huruma? Huruma maana yake ni upendo katika vitendo. You see, compassion is love in action. Najua mmefuata ufunuo leo ndio huo. Kama unataka baraka ya Bwana ifanye kazi katika maisha yako, anza na hilo. Napenda mzee T.L. Osborn anasema one way, one job. One way, Jesus Christ. One job, evangelism. Njia moja, kazi moja. Njia moja, Kristo. Kazi moja, uinjilisti. Siku moja mtumishi, wangapi wanakumbuka mtumishi Muno? Wala wafahamu. Muno akaenda wakiwa Lutheran wakati huo, wakaenda Mbulu kuhubiri Injili. Wakaingia nyumba kwa nyumba, wakapiga Injili pale, babu mmoja akawasikiliza, alafu akanyenyuka. Akasema, watumishi, hii habari ni nzuri mno, subiri. Akaingia ndani, akatoka na fimbo, akaenda akasema mlangoni, akafunga mlango. Akasema, watumishi, nina swali. Nyie mnajua hii habari tangu lini? Hii habari ya Yesu mnaijua tangu lini? Oh, sijui tuna miaka 10, sijui na ngapi. Akasema, kwa hiyo mna zaidi ya miaka 10 mnajua hii habari ya Yesu, alafu hakuna hata mmoja wenu aliwahi kuja kutuambia, mkakaa nayo kimya. Na anasema wakati mzee anaongea unaona kabisa anabadilika sura na anatetemeka, hasira imepanda yani. Akasema, mnajua watu wana matatizo kiasi gani, mnajua watu wanakufa kiasi gani, alafu ninyi mmekaa na habari nzuri namna hiyo. Hebu niambieni, kwa nini leo nisiwacharaze viboko vya kutosha mkiondoka hapa mwende mkaonyesha wake zenu jinsi mlivyo wachoyo? Watumishi wakafanya kile ambacho wanajua kukifanya. Wakapiga magoti, wakaanza kuomba rehema. Wakaanza kuomba msamaha. Baba, tumekosa. Maana walitoa sababu zote. Oh, unajua sisi tumetokea Moshi. Anasema haitoshi. Anasema haitoshi. Yaani siwaelewi. Leo lazima niwakungute. Can you imagine? Wengi wenu hapa mlivyosikiaga haya mafundisho ya mwanzo mlikataa, mkapuuza, mkafanya nini? Mlivyotega sikio mkayaelewa, wote mnasemaga tumechelewa kujua, tumechelewa kujua. Kwa nini? Kama wewe ulisema hivyo, unadhani kuna wangapi ambao nao watasema hivyo? Alafu mimi na wewe hatuchukue hatua kuyafikia. Sasa baada ya kusema hayo, kwa kuwa muda wetu umeishi, na nataka tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja kupiga story tu, kukushirikisha mawili matatu.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ninafikiri nina ujumbe ambao ni wa hichi cha leo. Mungu wetu asifiwe sana. Yaani issue ya kwanza nafikiri nilikuwa nataka kumwambia wakati ana praise hapa asubuhi, Mungu akawa ameniambia yani lazima tufanye maombi ambayo kila mtu atakuwa na ujasiri wa kupeleka habari njema kwa watu. Lakini karibia wiki nzima Kuna baadhi ya watu niliwashirikisha, nafikiri dada Selina pia nilimpigia simu nikamwambia kuna wiki iliyopita nilikuwa na ugomvi mkubwa sana kati ya mimi na baba. Kwa hiyo baadaye Mungu akaniambia sasa tunahitaji kwenda kuwashuhudia watu habari njema, kwa sababu watu wanataka kusikia kitu ambacho tunacho. Yaani tumebeba maisha ya watu, tuna hatima za watu, lakini tunatembea nazo. Baadaye pia nikamwambia rafiki yangu Paulina hapa kwamba kuna watu ambao wanahitajika kusapotiwa kwa hiki ambacho tunacho. Wengine ni watumishi kabisa. Na nikamtolea mfano, kuna rafiki yetu mmoja aliwahi kuabudu hapa anaitwa Beni. Baadaye akaenda kwenye makanisa mengine akafungua huduma, lakini ile huduma inaenda haiendi. Juzi nikampigia simu nikamwambia, lazima tuwalete watu wa neema huko Kisarawe kwenu. Hii habari ije huko kwa sababu ni wakati ambapo Mungu anataka tufikishe. Leo asubuhi tena niko msalani. Baba
Uko hapa pazuri sana.
akaniambia kuna watu hawatafanikiwa, hawatakaa wafanikiwe.
Utulivu, utulivu.
Yaani hawatakaa waone baraka ya Mungu kabisa kwenye maisha yao bila kutumia huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yao.
Hiyo sio damu na nyama, hiyo ni baba kabisa. True.
Akaniambia kama Mungu amekuweka kwenye huduma, wewe ni mwimbaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni muombaji, akasema hutokaa uone. Nikajua na mimi nigusa hivi. Na nafikiri Ijumaa nilimpigia hiyo simu nikamwambia Maliki kuna sehemu tunaenda kwenye interview, lakini before ya hapo wakati natakiwa niende kwenye interview ikatokea dharura. Ikatokea dharura nikajiuliza ni kwa nini. Nikaenda pale kwenye ile ofisi nikakutana na Wahindi wananiambia njoo Jumatatu. Lakini leo ndio Mungu akaniambia asubuhi, akaniambia kuna watu kufanikiwa ni ngumu.
Yaani hiyo ni kweli na ni message ya neema, sio ya torati.
Ni ngumu sana. Kwa sababu mna vitu lakini hamvipeleki kwa watu. Kwa hiyo wakati mtumishi anaongoza ibada hapa nilimfuata kijana hapa. Nikamwambia ise, hebu mwambie jamaa tukutane hapa, kama ni kuomba watu wanatakiwa waombe serious.
Nikwambie kitu Alex. Yaani ndio maana namaliza kufundisha hapa kwa sababu pia na mimi nilikuja na issue hiyo hiyo kwamba baada ya hapa maombi yanagongwa. Wanaotaka kwenda nyumbani waende, wanaobakia kuomba tunaomba.
Huo ndio ujumbe ambao
Hii kitu ni serious jamani. Unajua mimi tunafundisha uzuri na wema wa Mungu, lakini usisahau huyu Mungu ambaye ni baba yako, lakini ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ni Mungu ambaye kiti chake cha enzi kimekaa juu ya haki na hukumu. Usisahau hilo. Yesu Kristo ni kaka yako, lakini ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa vita. Usisahau hilo. Si kwa nini watu wanasahau hiyo kitu? Ngoja nikwambie, mwaka 2011 nimetoka Chalinze sehemu moja wanaita Pingo. Nimetoka kuhudumia watu. Guess what? Mke wangu nyumbani nimemwacha, mimba imeharibika. Anahangaika nayo na siku ya tatu. Kwa hiyo nimeenda kule nimeombea akina mama na matatizo ya tumbo, mimba sijui sikuwa nataka kuharibika, umefunguliwa, amepona. Nimerudi kwenye basi la Aburi namuuliza Mungu, how come kwamba mimi nimeenda huko alafu kule nyumbani mke wangu nimemuombea alafu mambo hayajaenda. Nimefika Ubungo nini inaitwa TANESCO. Nimeshuka akaniambia ngoja nikwambie. Askari akiwekwa kwenye lindo, alafu akaachilia adui akaja akarun over akachukua lile eneo. Huyo askari unamuita nani? Nikamwambia unamuita muhaini. Akaniambia na wewe ni muhaini. Adui amekuja nyumbani kwako kuharibu mimba ya mke wako, badala ya kusimama na kupambana naye mpaka aondoke, umegive in. Alafu unakuja kunililia hapa kwamba kwa nini wengine amepona wengine hajapona. Okay, unajua sio message nzuri sana. Nitaka nibembeleze aseme, oh mwanangu pole jamani. Najua kuna wenzako walikuwa wamenisumbua, nilikuwa nimeenda Mtwara jamani. Na ndio maana watu wa zamani walikuwa wanatushinda. Watu wa zamani akiambia ndugu yako fulani ama mtu katikati yenu ana shida, wanasimama, wanaingia kwenye maombi mpaka wanapata breakthrough, mpaka wanapata upenyo. Sasa Alex amezungumza swala la ujasiri. Nataka tufanye maombi hapo. Na unakosa ujasiri kwa sababu hujamjua, hujui pendo la Mungu. Siku utakapoonja pendo la Mungu na kulijua. Wangapi wanajua ukienda mbinguni hakuna kushuhudia? Hakuna kufukuza pepo, hakuna kuombea mgonjwa.
Na kila siku huwa nafundisha watu, nasema usiende kumshuhudia mtu, especially wale watu unawajua, kama haujazama kwenye maombi kwanza kwa ajili yake. Jamani, Wakorinto wa pili 4:4 anasema hivi, Mungu wa dunia hii amepofusha nini? Fikra zao wasioamini, ili nini? Ili nuru ya injili ya utukufu wa Kristo ising'ae wapi? Mioyoni mwao. Hao watu wamefungwa, lazima wewe uingie kwenye maombi kwanza. Lakini shida ni kwamba tumejaa hofu, tumejaa wasiwasi, pendo lenyewe ni kama halipo. Sasa mimi nataka tufanye maombi, alafu tumruhusu Bwana Yesu aje. Sio kwa sababu anahitaji ruhusa yetu, no, kwa sababu tunahitaji kujitiisha. Alafu apite, kwamba kwenye huo moyo wako achokonoe, aondoe kila kitu, kila kitu ambacho kinazuia wewe kumruhusu yeye Kristo aliyoko ndani mwake kuongea na watu, kwa sababu yeye amekuja, anajua baba yake anataka kuwafikia hao watu. Ndio sababu yuko ndani mwako. Bila wewe hawezi kuwafikia. Anahitaji mdomo wako, anahitaji macho yako, anahitaji mguu wako, mikono yako. Bila wewe hawezi kufikia mtu yeyote. Sawa, Alexa anakuambia amezungumza na mimi nikiwa msalani, kwa sababu amezungumza kutokea ndani mwake. Na kuhakikishia angekuwa amekaa msalani hapa akasikia sauti kutokea nje, Alex naongea na wewe, mngemkuta nje anavalia suruali kule nje. Can you imagine umekaa nyumbani kwako huko dukani hapa akaja sema mimi ni Yesu alafu umuone? Si anahitaji. Okay, kuna story iko kuna binti yuko Singida akaanza kusemeshwa, sauti inakuja, nguvu zinamshika, anasikia kuomba, anaenda kwa lugha haelewi nini. Kaenda makanisani, akaenda akieleza wachungaji, wanamwambia una mapepo. Kwa hiyo ameanza wanachomoa pepo, wamechomoa pepo mpaka siku moja anapita kwenye YouTube kule akakuta video za kwetu. Akaanza kuangalia, akaanza kujifunza, akapiga simu. Kwa hiyo akaanza kuwa na maswali. Kwanza anaanza kusikiliza, Mungu anamwambia, Roho anamwambia mimi naongea na wewe, anasema hakuna. Siku moja anaangalia video, Mungu anamwambia, Roho anamwambia huyu jamaa ni Mchaga wa Kilimanjaro. Yule binti akasema hakuna, wewe ni pepo wa uongo. Huyu jamaa yuko Dar es Salaam. Akamwambia nakwambia ni Dar es Salaam. Akasema basi nitapiga simu nikuumbue. Anamwambia Roho Mtakatifu nitapiga simu nikuumbue. Roho akamwambia piga. Mimi nimekwambia ni Mchaga, piga. Piga uliza. Kwa hiyo akapiga. Anapiga kutana na Neema. Wampiga piga sasa sema kwa hebu niambie huyu baba ni wapi? Akamwambia Mchaga wa Uchagani. Huh? Kwa hiyo ina maana huyu anayezungumza na mimi ni Mungu, ndo anaanza kufundishwa, kuelekezwa. Mwanzo wote alikuwa anaona ni mapepo kwa sababu nguvu inamshika. Nimependa moja safari ya mwisho Roho akamwambia nitakuja usiku tuongee. Akasema poa njoo. Alafu saa moja kabla nguvu za Mungu zikamshika yule dada za kupitiliza. Akamwambia Roho Mtakatifu nikwambie kitu, usije tena. Kawa watu wasiposaidiwa kufundishwa Tanzania ni pepo. Kwa hiyo Yesu Kristo anakuhitaji wewe. Ni rahisi zaidi mtu kusikiliza wewe wakati Kristo anaongea kutokea ndani mwako kuliko kusikiliza mtu baki. Kuliko kusikiliza hewa, anahitaji wewe. Hebu mwambie mwenzio, wewe ndo miguu na mikono ya Yesu. Wewe ndo mdomo na macho ya Yesu. Bila wewe hawezi kufanya kitu. Wangapi wanajua yuko ndani mwako? Wewe unajua kwamba Yesu yuko ndani mwako? Ama hujui? Hiyo aibu, hiyo hofu imetokea. Imagine angeona aibu, angeona hofu kwenda msalabani. Nilikuwa namwambia mwalimu Kwigema sijui wiki moja imepita. Nikamwambia mwalimu, sioni ile kitu ya zamani tena. Zamani watu walikuwa wakiokoka anachemka, akai kimya, yani ana kiroboto, nzi, konokono yote anashuhudia. Leo is not there. Mtu anaficha. Tena ukimsalimia Bwana Yesu asifiwe mbele ya watu, baadaye anakuvuta chemba. Anakuambia bwana mambo achana na bwana. Kwani unaniumbua mbele ya watu bwana? Wewe usimsalimie kawaida, kwani lazima useme Bwana Yesu asifiwe?